ACT Wazalendo. Waheshimiwa, mimi naitwa Msafiri Abrahmani Musa bin Salim wa Mtemelwa, Epombo Nyamangalo, Nkumba Momboka, Nseshamali Ligalwike. Ndugu zangu wa Mwanza, leo tuko Mwanza tunahitimisha ziara ya ACT Wazalendo. Wazee wa Mwanza, naomba munisikilize sana, wazee wa Mwanza na vijana wa Mwanza. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuongoza nchi hii. Wamekuwa na maneno ya ulaghai mwaka hadi mwaka. Leo wanazungumzia umaskini. Kuna kitu kinaitwa tasafu. Yaani masikini anapewa shilingi 20,000. Masikini anapewa shilingi 30,000. Na vile vile wanaleta ubaguzi. Wanasema huyu wa upinzani hapewi, huyu wa CCM anapewa, huyu ana chama hapewi, huyu ana chama anapewa. Nataka niwaambie, nataka niwaonye viongozi, wenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, wa tarafa na serikali nzima. Mkiendelea kubagua Watanzania kwa itikadi ya vyama, kwa wananchi ambao hawaungani mkono nyinyi, tutaandika barua kwa wazungu kuzuia hiyo hela. Nataka niwaambie ndugu zangu, naombeni sana wananchi wa Mwanza, CCM haiwataki nyinyi. CCM muda mrefu haiwajali Watanzania. CCM wanajali wao na matumbo yao. Leo nyinyi ni mashahidi. Unaenda hospitali, mgonjwa, una ndugu yako anaumwa, mtoto anaumwa, anaenda hospitali, unaambiwa operation na mwanao 160,000, huna hela, anakufia mkononi. Leo CCM nyinyi ni mashahidi, mnakwenda hospitali na mgonjwa ndugu yako unayempenda, bahati mbaya analazwa, akishalazwa anatibiwa, baadaye Mwenyezi Mungu anatoa maelekezo kwamba huyu mja wangu unamchukua, anakwenda mochwari. Akishaingia mochwari, wanamfunika, wanamlaza chini kwenye simenti, shuka nyeupe, wanadai shilingi 30,000, marehemu kalala mochwari, wakati kuna gesti shilingi 10,000. Kwa nini marehemu muombe 30,000? Wakati wana ndugu wanalia, baba analia, mama analia. Leo CCM wanamwomba marehemu hela, wakati wa uhai wake marehemu alilipa kodi. Ukifika mochwari wanakuambia hivi, kaanze wodini. Ukienda wodini unaambiwa marehemu ametumia dawa shilingi 6,000, na mochwari kalala siku tano, 30,000 mara tano shilingi 150,000. Unalipa shilingi 6,100,000. Wakati huo huo mama analia, baba analia, mtoto analia, serikali inasema hatumtoi marehemu mpaka mtoe hela. Watanzania, leo nyinyi ni mashahidi. Wakina mama wanapopata shida mahospitalini, naombeni sana wazee wa Mwanza na washika miguu, badilikeni, badilisheni hii nchi. CCM sio watu wazuri. Juzi mmesikia mkaguzi mkuu wa serikali anasema viongozi wa serikali, watumishi wa serikali wameiba trilioni 2.9. Magari ya Fuso yamejaa 10,000 10,000 29. Hawakuishia hapo, wameenda polisi. Yaani mwaka huu CCM wameibia mpaka polisi. Leo Mwanza oye! Leo polisi wana sakosi yao, wana mfuko wa kusaidiana.
Mgonjwa akiumwa anapewa hela, akifiwa na mama yake na baba yake, polisi mmoja anapewa hela. Wamepigwa bilioni 4.8, fuso 4 na gari ndogo moja, 10,000 10,000 zimejaa. Nataka niwaombe wananchi wa Mwanza, tuchukueni hatua. Hali si shwari, hali ni mbaya. Hivi vyama sio dini, hivi vyama ni makaratasi. Imeandikwa cha usiku, cha upele, ACT, Chadema, Kafu, CCM. Haya ni makaratasi, sio msikiti wala kanisa. Ndugu zangu, muda sina, lakini nataka niwaambie wananchi wa Mwanza, chukueni hatua, hasa wazee. Msipochukua hatua, mkija kufa, watoto hawa watakuja kuchimba makaburi yenu, kuangalia hawa wazee walikuwa na busara, wanaiunga mkono CCM mpaka hali hii. Mtakuta madini yamekwisha, ng'ombe wameisha, wanyama wameisha, kila kitu kimeisha. Watoto tunaachia umaskini mkubwa sana. Naombeni sana Mwanza, chukueni hatua za haraka, hali si nzuri, maisha ni magumu. ACT Wazalendo, asanteni sana.
Taifa la wote.